Amen. Wakati Zabron wanatoka tutamani hata sisi kujiunga. Of course hata msikilizaji hapo anaweza akawa anatamani kujiunga kwenye ile kundi kwa sababu ilikuwa limetokea linaenda.
Ndiyo. Mm.
Utaratibu ilikuwaje mtu akitaka kuingia kwenye Zabron Singers?
Ah, kila mtu na neema yake. Mimi Mungu aliniona, Zabron Singers walipenda namna ambavyo ninaimba, ndio maana walinichukua. Wakawa wanatamani niimbe nao. Kwa hiyo ndio hivyo, nilichukuliwa hivyo tu mimi.
Walikuwa wamekuona wapi na
Wala sikutuma maombi, hapana. Mimi waliniona kwenye mahubiri. Nakumbuka kuna kwaya inaitwa Ellen Singers. Sasa mwalimu wao kwa kipindi hicho alikuwa ni Jafet Zabron wa Zabron Singers. Sasa alikuja nao kwenye mtaa wetu kwenye mahubiri. Sasa mahubiri yalivyokuwa yanaendelea, si unajua kuna vipindi ambavyo tunapewa kuimba wakati mchana kwenye vipindi vya uimbaji. Na sisi vijana tukawa tunaitwa kuimba pale, kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa naimba kwenye kwaya ya vijana. Kwa hiyo wakati ninaenda pale kuimba, tumeimba, tumemaliza kuimba, kumbe mwalimu alikuwa na rekodi, akapenda sauti yangu. Kwa hiyo baada ya hapo akawa ameniita, akasema nimependa sauti yako na ninatamani sana ungejiunga na sisi kundi la Zabron Singers. Kwa hiyo mimi nilichukuliwa hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa, wakati unaondoka kwenye kundi la Zabron Singers, sababu zipi zilikuondoa?
Ndio. Zilikuwa tu ni sababu zangu binafsi na mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwimbaji binafsi. Ndio. Na niliona ni fursa pia kwa sababu nilijikuta ninaweza kusimama mimi kama mimi kuwa mwimbaji binafsi na nikaona ni njia nzuri kutimiza ndoto zangu. Ehe. Kwa sababu mimi ndoto yangu haikuwa kuishia tu kwenye kundi la Zabron Singers. Ndoto zangu ilikuwa ni kuwa mwimbaji binafsi.
Sawa sawa. Zamani tulikuwa tunaona makundi yanavunjika hayapo tena, lakini wewe umeondoka, Zabron Singers bado wanaendelea.
Ndio.
Ni sababu zipi zinazofanya kundi likaendelea ama lisiendelee? Hata tano.
Mimi ninavyodhani kwanza ni kwa ya familia. Unajua familia siku zote hawatengani. Hicho ni kitu cha kwanza. Na kitu kingine ni kwamba wamebezi sana kwenye maombi. Yaani ni kitu ambacho wamekibeba kama huduma. Isingekuwa wamekibeba kama huduma, ni rahisi sana kuvunjika. Kwa hiyo ile wanaibeba kama huduma na kufikisha ujumbe kwa watu mbalimbali na watu wengine wabarikiwe, waokolewe, kumfuata Yesu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana hiyo nadhani ndio siri kubwa ambayo inawafanya waendelee kuwa pamoja.
Sasa kwa nini sasa hivi tunaona makundi hayavunjiki ila watu wanaondoka? Ni sababu zipi zinazopelekea watu wakaondoka?
Yaani makundi hayavunjiki ila watu wanaondoka.
Ila watu wanaondoka, waliobaki wanaendeleza kundi hata kama ni mmoja.
Unajua kila mtu anakuwaga na ndoto zake. Kila mtu anakuwaga na maono yake na matamanio yake kwenye maisha yake binafsi. Mfano kama mimi hapa, nimesema kwamba mimi ndoto yangu haikuwa kuishia tu kwenye kundi la Zabron. Mimi nia yangu ilikuwa ni kuwa mwimbaji binafsi. Ndio maana niliondoka kwenye kundi la Zabron. Tena ni kwa uzuri tu, kwa sababu nilihitaji kutimiza ndoto yangu.
Sawa.
Ndio.
Kama ilikuwa kwa uzuri, kwa nini nyimbo zako zilifutwa kwenye akaunti na haikujulikana nani amezifuta ama haukuwa tena na hiyo akaunti ya YouTube?
Ni changamoto tu ilitokea. Unajua changamoto inatokea popote. Ni changamoto tu ilitokea kwa upande wangu mimi. Akaunti yangu ikawa imehakiwa, mtu akaichukua, akafuta na zile nyimbo ambazo nilikuwa nimeupload. Ikabidi ni upload tena upya. Nikapoteza viewers na zile nyimbo. Ila namshukuru Mungu akaunti imerudi.
Haya.
Imerudi. Ilikaa kama miaka 2 hivi inanisumbua sana. Kila nikitaka kuupload wimbo inatokea changamoto hii. Kila nikitaka kuupload nyimbo zinapigwa copyright. Yaani ilikuwa ni mambo yalikuwa yananisumbua sana. Lakini mimi mwenyewe kiukweli nilishindwa kuelewa. Lakini Mungu ni mwema. Nimeipambania sana, lakini mwisho wa siku imerudi kwangu.
Haya.
Ndio, imerudi kwangu.
Sasa hivi kwa watu waendelee tu kusubscribe jamani, lakini viewers tulipoteza. Viewers kiukweli tulipoteza.
Ah, jamani, warudi wa subscribe.
Kwa hiyo warudi tu waendelee kusubscribe, wa share, wa like, wa comments. Kwa hiyo karibuni tu.
Au sio?
Ndio.
Sasa kwenye mziki wa Tanzania, sasa hivi kila mtu ana account ya YouTube, kila mtu ana channel ya YouTube.
Ndio.
Hatuoni tena album, tunaona EP na nini. Imeua kiasi gani huduma za waimbaji hii teknolojia ya sasa hivi?
Unajua kila mwimbaji aliye hai, yani mwimbaji ambaye yuko hai anatakiwa awe na albamu zake kwenye akaunti yake ya YouTube. Lakini ni ngumu kidogo, unajua mambo ya uimbaji pia ni magumu. Yani ni kazi ngumu tu kama kazi zingine tu kufanikisha mpaka utoe album, ni process ndefu, ni ndefu.
Right.
Mfano kama mimi hapa bado sijatoa album, hata EP tu sijawahi kutoa. Kwa hiyo ni process ndefu, lakini
Mm.
tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutafanikisha. Ya, ndio hivyo. Mi naamini mambo ya uimbaji ni magumu, ndio tunapambana, tunapambana.
Mm.
Tutahakikisha tunapeleka injili mbele zaidi.
Oh, yeah. Sawa sawa.
Ndio.
Kumekuwa na changamoto ya wanawake kukamilisha albamu, anaishia nyimbo mbili tatu, amepotea. Ni changamoto zipi zinazomkumba mwanamke kuto kutimiza malengo ya albamu?
Kila mtu anakuwaga na malengo yake, mi najua. Kwa hiyo akiamua kupotea ni yeye mwenyewe. Unajua kupotea au kutokupotea ni wewe mwenyewe. Ndio, ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye atakuja kukutengenezea njia yako kwamba unatakiwa uishi hivi ili uendelee labda kulinda brand yako au uendelee kulinda jina lako au uendelee kupeleka huduma yako. Unatakiwa uishi, yani wewe mwenyewe unatakiwa sijui nisemaje. Wewe mwenyewe unatakiwa utambue kwamba wewe ni nani, kitu unachokifanya ni kitu gani. Watu wengi wanakutizama, watu wengi wanatamani pia kuwa kama wewe, na watu wengine wanatamani sana kujifunza kwako. Kwa hiyo mimi swala la kupotea nalichukulia kama ni kama mchezo fulani hivi, yani ni kama kucheza tu na maisha, kwa sababu hautakiwi kukata tamaa, hautakiwi kukata tamaa.
Okay.
Kwa hiyo kupotea ni kuonyesha kwamba wewe ni mdhaifu. Kwa hiyo hautakiwi kuonyesha udhaifu, wewe umeanza vizuri, endelea. Maisha ya muziki pia yana changamoto zake, inabidi utafute namna ya kukabiliana na changamoto, uendelee kusonga mbele. Kumbuka kuna watu nyuma wanatamani kuwa kama wewe, na wengi wanatamani kujifunza kwako wewe.
Right.
Kwa hiyo hautakiwi kukata tamaa, hutakiwi kupotea tu ghafla hivi watu unawachanganya. Wale ambao walikuwa wanakutegemea au kujifunza kwako, unawapotezea matumaini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa.
Tutegemee miaka ya baadaye kuja kuwa na producer wa kike.
Producer wa kike,
Mm.
sifahamu kwa sababu mimi mwenyewe sina hata huo mpango. Labda ungeniuliza mimi. Ukiniuliza mimi, kiukweli sina huo mpango.
Kwa nini hatuna maproducer wa kike Tanzania?
Labda na wewe mipango. Maproducer wa kike, kiukweli sifahamu hata mimi. Sifahamu, hilo ni swali gumu, siwezi kulijibu kwa sababu mimi sifahamu.
Okay, sawa sawa. Kuna dada anakusikiliza, ni mwimbaji kama wewe na anatamani kufika angalau ambapo umefika. Tunaomba tip hata mbili tatu, anawezaje kuwa bora kwenye huduma?
Kwanza kujitambua ni nini? Yaani kujitambua kwamba kwanza yeye ni nani, alafu pia kuweka malengo vizuri kabisa, uweke malengo lakini pia utie juhudi na maombi sana. Yaani hakuna kitu kinafanikiwa bila maombi.
Yeah.
Mimi naamini maombi yanatufanikishia mambo mengi sana. Kwa hiyo unaweka malengo yako vizuri, unaomba, unafanya juhudi pia. Usiombe tu, fanya juhudi pia. Najua bila juhudi hata maombi yako hayawezi kufanya kazi, mimi naamini hivyo. Kwa hiyo kuomba, kutia bidii, mambo yatanyooka tu.
Sawa sawa. Watu wanaweza kukufuatiliaje sasa kwenye mitandao ya kijamii?
Usikate tamaa.
Mimi napatikana Instagram kwa jina la Jamila Dotto_official. Karibuni kunifollow, lakini pia YouTube, akaunti yangu ya YouTube ukiandika Jamila Dotto utanipata, lakini pia Facebook Jamila Dotto na TikTok pia napatikana kwa jina la Jamila Dotto_official. Hizo ndo akaunti zangu.